Kiongozi unaipata katika Warumi 8 mstari wa 14 na Yohana 16 mstari wa 13. Atatuongoza atutie katika kweli yote. Watu waliongozwa na Roho, mfano ukienda kwenye mfano utakuta mitume. Unatoka kwenye mitume, andika mitume 13 mstari wa 4. Mitume 13 mstari wa 4. Namba 3, ufunuaji wa mambo. Yaani huyu ni msiri wa siri za nani? Za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mimi niliwaambiaga siku moja, huwa sipendagi sana masuala ya kutabiriwa unabii. Lakini huwa na kitu kimoja napendaga katika maombi yangu, huwa nikisimama katika maombi, huwa na maombi yangu kanasema hivi: Mungu, kama kweli unavyosema Roho wako ndio mfunuaji wa siri zako, na mimi siri zangu nazijua ni wewe, basi kama kweli anatumiwa na roho yangu, huyu atazijua siri zangu, ila kama hatumiwi na roho yako hauwezi ukazijua siri zangu. Ndio. Kwa hiyo huyu ni nani? Ni msiri, ni mfunuaji wa mambo. Unaipata katika Wakolosai wa kwanza 2 mstari wa 10. Lakini Mungu ametufunulia siri sisi kwa kumtaka Mungu akufunulie siri zake wewe. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Namba 4 ni mwongozi, yaani anakuongoza. Namba 4 ni nani? Ni mwongozi. Kwa maana hiyo ni nini yani? Kwamba katika dunia kuna mambo mengi ambayo yamefanyaje? Yamekuzunguka. Au katika jamii unayokaa nayo au kakao unayokaa nayo kuna mambo mengi yamefanyaje? Yamekuzunguka. Kwa hiyo ili uende sawa na Mungu atakavyo, ni lazima uwe na mtu, na kitu na mtu anaitwa nani? Roho Mtakatifu, ili akuongoze katika uamuzi wako, katika mambo yako, katika jamii ulionayo. Usije ukafanyaje ukaanguka dhambini. Bwana Yesu asifiwe. Tumeandika vizuri wote. Mbona mangapi? Namba 5 eh?
Namba 4. Namba 4.
Jamani tuko pamoja kweli? Eh?
Tunaingia na hii namba 4, tunaingia namba 5.
Namba 4 nenda utanisomea, utasoma Warumi 8 mstari wa 26. Hii namba 4 ni muombozi, muombezi. Namba 3 kama sikukusomea nilikwambia Wakorintho 2 mstari wa 10, Wakorintho wa kwanza kama haina kifungo chake. Namba 4 nimekwambia muombezi, unaipata katika Warumi 8 mstari wa 29. Roho hutuombea kwa kuugua kusikuweza kufanyaje? Kutamkwa. Muombezi, mstari wa 26 Warumi. Namba 5, kama nimekuacha utaniambia, nimekwambia nakusomea uandike ukasome mwenyewe nyumbani. Namba 5, mpasha habari za mambo yajayo.